Tukielekea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tunafahamishwa kwamba msemaji wa jeshi la nchi hiyo amewatolea mwito wanajeshi na wapiganaji wote wanaosaidiana katika vita dhidi ya wapiganaji wa M23 kummaliza adui popote alipo kama mojawapo ya njia za kulipiza kisasi kwa mauaji ya Meja Jenerali Peter Cirimwami Nkuba aliyeuawa katika siku za hivi karibuni. Katika kauli yake aliyoitoa baada ya kikao cha Baraza la Usalama la Kitaifa na Rais Felix Tshisekedi Ijumaa iliyopita kuhusu suala la ukosefu wa usalama nchini humo, Jenerali Sylvain Ekenge aliwapa ujumbe wa wazi kundi la wapiganaji la serikali ya DRC linalojulikana kwa jina la Wazalendo kuwa tayari kuliunga mkono jeshi katika mapigano dhidi ya M23 na dhamira iliyo wazi. Njia halisi ya kulipiza kisasi kwa mauaji ya Cirimwami ni kuwafukuza maadui hawa na kukomboa maeneo yote waliyoyamiliki hadi sasa. Hili ni jukumu la kizalendo, alisema. Jenerali Ekenge alisema kuwa Cirimwami alijeruhiwa kisha akapelekwa Kinshasa kupata matibabu yanayostahili nje ya nchi, lakini kwa bahati mbaya alifariki dunia kwa majeraha. Cirimwami anafahamika kuwa na mchango mkubwa katika kuanzisha ushirikiano kati ya jeshi la serikali na washirika wake katika vita dhidi ya makundi ya uasi kama vile M23 baada ya kuteuliwa mnamo mwaka 2023 kuwa gavana wa jimbo la Kivu Kaskazini ambalo linakabiliwa na makundi ya waasi hususani M23. Jenerali Ekenge alisema katika mkutano huo, Amiri Jeshi Mkuu Rais Tshisekedi alitoa amri kali kwamba adui aliyetushambulia auawe popote alipo, ashindwe, afukuzwe Goma hadi maeneo yote yaliyokaliwa yakombolewe. Kundi la M23 limekuwa likiendesha vita kwa zaidi ya miaka mitatu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako limedhibiti maeneo kadhaa ya jimbo la Kivu Kaskazini. Hii ni baada ya kundi hilo kuuteka mji wa Minova katika jimbo la Kivu Kusini, takribani kilomita 40 kutoka Goma wiki iliyopita. Wakati huo huo, DRC imeliomba Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kujadili mzozo huo wa mashariki mwa nchi hiyo. Waziri wa mambo ya nje wa Kongo Therese Kayikwamba Wagner aliyoko New York alisema matatizo ya nchi hiyo yanatokana zaidi na ukweli kwamba Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa haliwajibiki licha ya kwamba inajulikana katika ngazi ya kimataifa na kuwa Rwanda iko katika eneo la Kongo. Katika mkutano wake, waziri huyo alisema Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haiwezi kuendelea kuvumilia maneno tu na kulitaka Baraza Kuu lichukue vikwazo vikali. Katika taarifa iliyotolewa tarehe 25 Novemba mwaka huu, Umoja wa Ulaya EU unasema kwamba hauwezi kuvumilia M23 kuendelea kuchukua hatua za kukiuka makubaliano ya kusitisha mapigano. Muungano wa Ulaya umeitaka Rwanda kusitisha msaada wake kwa M23 na kuondoa wanajeshi wake, na pia unaiomba serikali ya Kongo kuacha kufanya kazi na waasi wa FDLR wanaopigana dhidi ya serikali ya Kigali. Taarifa hiyo ilisema EU inalaani vikali uwepo wa jeshi la Rwanda katika ardhi ya Kongo kama ukiukaji wa wazi wa sheria za kimataifa, mikataba ya Umoja wa Mataifa na uhuru wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. EU inaitaka DRC kusitisha ushirikiano na FDLR na makundi mengine yenye silaha. Umoja wa Ulaya pia unasema kuwa unaunga mkono kwa dhati ujumbe wa MONUSCO, ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kudumisha amani na usalama nchini humo, ukikumbusha kwamba shambulio lolote dhidi ya vikosi vya Umoja wa Mataifa halitavumiliwa hata kidogo. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.